Taifa letu la Kenya kupitia ile kazi mnafanya kila siku, kazi ya biashara, kazi ya ukulima, hiyo mambo yote ndio inajenga taifa letu la Kenya. Kwa hivyo nilikuja kuwaambia pongezini na muendelee kukazana ili tujenge nchi yetu ya Kenya, tujenge taifa letu. Jambo la pili, niko hapa kwa sababu wakati
Mimi nilikuja hapa Nakuru, tulikuja hata hapa Dundori tukiongozwa na rais na timu yetu yote, hata hao waheshimiwa wetu walikuwa pale, na kuna yale mambo ambayo tulisema. Moja ya ile mambo tulisema ni kwamba tutajaribu kuboresha.
Tunang'ang'ana nayo, na umeona katika sehemu nyingi, ukulima wa kahawa, ukulima wa majani chai, ukulima wa mahindi umeimarika kidogo, na kwa sababu ya support ya serikali kupitia subsidized fertilizer, kupitia mbegu ambayo ni mbegu maalum, umeona sasa kuna chakula ya kutosha katika nchi yetu ya Kenya. Mwaka uliopita hatujaagiza mahindi kutoka nje, na tunaomba Mungu tukiendelea mbele hakutakuwa na sababu ya kutoa mahindi nchi za nje. Vile vile bei ambayo ilikuwa juu kidogo ya unga afadhali imeteremka kidogo, kwa sababu 2022 kilo 2 ya unga ilikuwa 230 240, imeteremka kidogo, na tunataka tuidhibiti hata zaidi ikuje chini ya 100 ili kila mtu aweze kujimudu, kuwe na chakula cha kutosha katika familia zetu. Mnajua ya kwamba fertilizer 2022 mfuko moja wa 50 kilos ulikuwa 7,000. Leo hii ile fertilizer ambayo inapatikana kupitia ruzuku ya serikali ni 2,500. And we are working together with the county governments to make sure that that fertilizer is brought as near as possible mahali wakulima wako. Kwa hivyo ile kazi ambayo mlitupatia ya tunang'ang'ana nayo. Jambo la pili ambayo tulisema tukiwa hapa na tukiwa sehemu nyingi hapa Nakuru na Kenya nzima, tulisema kazi ni kazi. Si ni kweli? Si tulisema kazi ni kazi? Tukasema kuna watu wanafanya biashara ndogo ndogo, wengine wanafanya kazi ni wanabiashara hizi biashara ndogo ndogo ndogo, wengine ni akina mama wa sokoni pale, akina mama mboga na wanabiashara wengine ambao wanajikimu maisha yao na familia zao kupitia biashara ndogo ndogo. Tukasema tutahakikisha kwamba badala ya mwananchi kuuzia bidhaa zake kando ya barabara kwa jua na mvua, tutatengeneza masoko, soko ya kisasa, mahali kuna vifaa vya heshima. Na leo hii nimefika hapa kuangalia moja ya ile soko tunajenga hapa Bahati constituency. Hapa Bahati constituency tayari soko tatu zinajengwa just in this constituency. This is one of the three markets we are building here. Ile ingine iko Kabatini, ile ingine iko wapi mheshimiwa? Bahati. Bahati. So ni Bahati, Dundori, Kabatini. Hii Nakuru County, Nakuru County kwa jumla tuko na soko ile tumeanza kujenga soko 19 na tutatangaza zingine mbili zifike 21, kuhakikisha katika kila sehemu ya uwakilishi bunge katika kaunti hii kuna masoko matatu mawili, manne, wanabiashara wetu wawe na mahali safi ya kuuza bidhaa, wanunuzi wapate mahali pazuri na biashara yetu ikue, tuweke pesa zaidi katika mfuko ya wananchi. Hii soko ambayo itagharimu milioni 51, hii soko ni soko ya kisasa, iko na nafasi ya akina mama kuuza bidhaa, wanabiashara wengine wanaume kwa vijana, mahali pao pa kuuza, na wale ambao ni akina mama wanauza bidhaa ambazo zinaweza kuharibika, kutakuwa na cold rooms ama mahali kuna refrigerator, cold room, mahali ukiweka nyanya, cabbage ama sukuma wiki haiwezi oza, utaiacha hapo ukuje uuze kesho, kesho kutwa, siku ile ingine, mpaka siku ile hiyo stock itaisha. Iko na mahali pa akina mama ambao wako na watoto wadogo, kwa sababu soko wale wanabiashara wengine wengi sana sokoni ni akina mama, na wengi hawao kina mama ni akina mama ambao wako na watoto wadogo. Hii soko iko na sehemu maalum, chumba maalum ambao wakina mama ambao wako na watoto wadogo, mtoto akisikia njaa, ule mlezi ako na mtoto ataambia mama, mtoto anasikia njaa, mama anawacha kazi kidogo, anaingia kwa pale, anapatia mtoto lunch, alafu anarudi. Si hiyo ni heshima kwa akina mama? Ni heshima, si heshima? Ni heshima, si heshima? Kwa sababu kama uko na mtoto mdogo, sio maana ya kwamba huwezi fanya kazi, si lazima uendelee kulisha jamii. Kwa hivyo tuko na lactation room ambao akina mama wote ambao wako katika hiyo category wataenda pale wapatie mtoto lunch yake, kwa sababu mama ndiye anabebanga lunch ya mtoto mdogo, si ni kweli? So mama anaenda pale ana sort out mtoto, anarudi anaendelea na biashara. Kwa wale ambao ni wanabiashara ambao ni vijana ama wamesoma soma, kutakuwa na ICT hub, kutakuwa na computers hapa na mahali ambao unaweza fanya biashara yako kupitia internet. Unatafuta wateja, una advertise biashara yako. So there is an ICT hub on the top floor which will be available free of charge. Na hiyo itakuwa available free of charge. Kuna kulipishwa. Hakuna maneno ya bando, hakuna maneno sijui ya nini. Kompyuta ni ya serikali, internet ni ya serikali. Na hiyo ICT hub kuna kazi nyingi sana ambazo vijana wanaweza fanya kwa mitandao. Web designers, anakuwa sijui content creator pale, anafanya mambo ya app, development of apps, mambo ya web designer, mambo ya script writers, mambo ya transcribers. Wale vijana ambao wanajua mambo ya mitandao wanaelewa hiyo maneno. Na hiyo ndio mambo tulisema tutafanya, and we are doing that. Kama soko hii, this is one of the 400 markets that are being constructed across the country. Kuna soko kama hii, soko kama hii iko 400 Kenya nzima. Kenya is on a construction mode because we want to have decent places for our farmers and our traders. Kwa hivyo mimi nimekuja kuona hii na nimeambia contractor aharakishe, afanye spidi. Si namna hiyo? Huyu contractor amenihakikishia kwamba atamaliza hii kazi tarehe 13 June mwaka huu. So mimi sasa naenda kupanga diary, niambie aidha mimi ama rais akuje afungue hii soko ikiwa tayari.
Si namna hiyo? That's why I came here, ndio contractor aseme hakuambiwa. So kwa sababu 13th watakuwa wamekamilisha, 14 ama 15, mimi ama rais tutakuja hapa ndio tuanzishe hii kazi ya hii soko. And we'll hand over the market to the county government so that the county government can run the market, can organize the traders, mambo iendelee namna hiyo. So hiyo ndio kazi imetuleta hapa siku ya leo. Vile vile tuko na maneno hapa ya msitu hapa. Tuko na maneno ya msitu. I think last year kulikuwa na matatizo kidogo. Wanasema nini? Tulime. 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 Nyinyi ni watu ya shamba. Shamba system. Hebu nione wale watu ya shamba wako hapa. Hey. Bas, tumesikia vile wananchi wanasema. So nimeambia watu ya forestry wasisumbuane na wananchi. Hata last year kulikuwa na matatizo mheshimiwa, na hao viongozi wakanieleza, tukasimamisha ile maneno, na hata saa hii nimesikia iko tu maneno maneno. Iko maneno? Ikome isikome? Ikome, ikome, isikome? Wacha nione wale wanasema ikome. Kwa hivyo watu wa forest, kuna vile hii kazi imeendelea bila kudhuru misitu yetu. Lakini hata nyinyi wananchi mkienda pale mufanye ile kanuni ambaye mumekubaliana na watu ya forestry hapo, si namna hiyo? Msiingie tena hapo alafu mulete maneno ingine hapo, si namna hiyo? So we are going to work with your leaders. Nimeitana mkutano next week, watu ya forest watakuwa hapo, tukubaliane vile tutaendelea na hii mambo ya hapa. Vile vile nimeelezwa ya kwamba sehemu hii haina title deeds. Nema kana tema? Kwa hivyo mambo ya title deeds vile vile nimeongea na waziri na PS wale ambao wanahusika na mambo ya mashamba, na nimeongea pia na county government, deputy governor ako hapa, na tumesema ya kwamba lazima tuharakishe, tukamilishe na tupeane title deeds za Ndunduri. Na sio Ndunduri peke yake. Hapa Nakuru kuna issues ya title deeds pale Subukia na pale Gilgil. Kwa hivyo nimeitisha mkutano asubuhi na mapema Tuesday saa 12:30 pale kwa ofisi yangu Karen. Viongozi wa county government ya Nakuru, mheshimiwa na wale political leaders wote, watu ya Ministry of Lands watakuwa hapo, watu ya Kenya Forestry watakuwa hapo, ndio tumalize maneno ya Ndunduri, maneno ya Bahati, maneno ya Nakuru safari moja. Si namna hiyo? So Tuesday we will resolve all those issues to make sure that we do not disrupt economic activity. But as I have told you, you must cooperate with the relevant agencies, including the Kenya Forest Service, to make sure that even as you get limited access to do your farming, you protect our forests and make sure that our country's forest cover is not disrupted. Kwa hivyo, hiyo kazi mimi nitaisukuma, na nimesikia sijui mnataka sijui gari ya sijui ya nini, hiyo mambo ingine yote. Polisi haina gari? Hakuna gari? Kumbe nyinyi ndio mlituma mheshimiwa aseme hiyo. Nilikuwa nafikiri alikuwa ananipanga tu. So hakuna gari, Hakuna nini? Ambulance. Deputy Governor, wewe umesikia ambulance. Just a minute. County government umesikia hakuna ambulance na fire engine. Sisi magari ya polisi na ile magari ingine national government itatoa. Si namna hiyo? So mimi nataka tu niwahakikishie kwamba ile serikali mlichagua, tunajaribu tuwezavyo kuhakikisha kwamba ahadi ambazo tulitoa tunatimiza. Zingine tumeanza, zingine bado hatujaanza. But I want you to know, before we come back to ask for votes again,